Okay guys, hapa niko Facebook na hii ni account ya my client. Tutaenda kumtengenezea business manager ambayo tutaanza kutengenezea matangazo humo. Okay, so maybe unajiuliza kwa nini Facebook yangu ni iko katika hii dark mode. Ili jinsi ya kufanya hivyo, wengi huwa wanauliza just go to account from display and accessibility, put it to on. Okay, that's it. So tuendelee na tutorial yetu. Sorry. Okay, so kinachofuata ni kwenda kwenye kutengeneza business manager. Ili utengeneze business manager, shortcut ya rahisi kabisa ni kutype in business.facebook.com/overview. Then utakutana na hii page, hii dashboard. Uta create account, then utaiandika jina biashara yako, your business account name, just like your business name, any business name. Tunatofautiana sababu client wangu anaitwa Jeremy, tutaandika Jeremy Business au tutaita Bestmart, maana hii ndio business yake. But Bestmart, yes. Na your name Jeremy Emmanuel. Okay, your business email address hii nitaihide for his security. I will just write it there, then submit. To submit, tasubiria iji create. Okay, it may take some time. Okay, Bestmart has been created. Amekwambia click, tutaenda kwenye email yetu ya client, kutakuwa na link ya kuconfirm. Then I will go here, enda Facebook, confirm your business manager, confirm now. Okay, so itatuleta katika hii page. Great. Hadi hapo umeshakuwa na business manager. Okay, you can see Jeremy Emmanuel. Na hii ndio umuhimu wa kuwa na business manager. Unakuwa na kila kitu in one place guys. Okay, unaweza ukaona peji zako zote ambazo unazitumia katika Meta account, iwe Facebook, iwe Instagram, zote zitakuwa hapa. Okay, unaweza ukawa na watu wote ambao wana manage business yako. Kama umeajiri watu wa kufanyia matangazo, wote watakuwa hapa. Kama una partners wenye biashara nyingine, wote watakuwa hapa vile vile. Kama una application zako zote zitakuwa hapa. WhatsApp account itakuwa hapa and so on. So kitu cha kwanza ambacho tunaenda kufanya ni kutengeneza, ni ku add pages. Okay, tuta create pages. Number one, just click pages, then click add. So kwa sababu hii account ina page ndani yake, I mean, kwa sababu tume login kwenye same browser ambayo ni hii ambayo ni account ya my boss Jeremy, tutaenda ku add page zake. So page aliyonayo ni Bestmart, ambayo ili switch katika page unaenda kwenda hapa kwenye profile, then switch to Bestmart. Itarodi kidogo, then itaenda kwenye page. So hapa una view kama page, sio profile. Okay, so let's go and add this to the business manager, kwa sababu hapa bado hatujaiadd kwenye business manager. Hii bado iko kwenye account na these are two separate things. Ili umanage biashara yako inabidi uingizie asset, ambazo hizo asset ndio kama hizi pages. So tunaenda kwa business manager, kwenye pages, add page, ta click add page. Hapa screen yangu inaonekana ndogo, let me put it big. You see kuna add page and request access to page. Uki add page maanake hii page unai own, sasa unataka uiingize kwenye business manager. Kama unataka ku request access ya page, maana yake hiyo page haui own bali kwa mtu mwingine anai own, so unai request ambayo utaongeza kwenye business manager yako. So let's click add page. Page name tutaenda kuandika Bestmart. You can see Bestmart. Okay, add page. Voila, page tumesha add. So tutaenda kwenye Instagram page, Instagram account, add Instagram account, connect your Instagram account. Hapa lazima tu log in.
That's the beauty of having a business manager. Utakuwa na kila kitu in one dashboard. So tunaenda kuandika jina la page. Okay. One moment, maana mimi sio mwenye page, lazima niangalie. Iza ku add is detail, nita login. Okay. Perfect. Tumesha ingiza detail. Okay, tunasubiria password. Wametuma code. So unfortunately muda huu sipo na client wangu, so I will wait for him until amenitumia hizi code. Na muda ukipita itabidi to request another code. So I will catch you when I get these numbers.